Time around ukiulizwa moja kati ya wadada ambao wanafanya poa kwenye game la muziki wa Bongo Flava, huwezi ukaacha kumtaja mwanadada ANJELLA. ANJELLA ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na in case you don't know, mtu mzima ANJELLA ni hitmaker wa ngoma ya No Bad ambayo ameiachia miezi 4 iliyopita, lakini watazamaji zaidi ya milioni 4,200,000 wameweza kuitazama katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imedondoshewa zaidi ya likes 48,000 na dislike 2400, na ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima ANJELLA ambayo ina zaidi ya subscribers 191,000, huku comments zaidi ya 9400 zikiwa zimedondoka kupitia katika video hiyo ya No Bad. Najua wengi wanafahamu the way ambavyo ANJELLA amekuwa akitake over kwenye game la muziki wa Bongo Flava this time around, lakini pia kuna vituko ambavyo amekuwa akivifanya na leo ameweza kufanya kituko fulani hivi kinamhusisha mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tempo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, aliyejiunga na record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Sadala, na chini ya record label hiyo mwaka 2015 na kuweza kujimultiply by zero kwa maana ya kujiondoa katika record label hiyo toka mwaka 2019 na kaanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide, wengi wakipenda kuita Konde Gang. Sasa kuna story ambayo inahusiana na mtu mzima ANJELLA na kile ambacho amekifanya mapema hii leo, nitaweza nikusogeze nacho, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na yote kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kumbuka sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya jana kwanza mwanadada ANJELLA aliweza kupost picha ambayo ameweka bleach, watu wengi wakamfananisha na Zuchu, lakini mtu mzima Baby Naye ambaye pia alikuwa ni ex girlfriend wa mtu mzima Moni Central Zone ameweza kupost na kusema kwamba bleach imeingiliwa, yani kwa maana kwamba ANJELLA hii bleach haijampendeza, lakini hiyo sio story kubwa. Story kubwa ni ya leo bana, kwa kitu ambacho amekifahamu mwanadada ANJELLA kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kimeweza kuwaacha watu midomo wazi, na kwa ile caption, sio kwa ile caption ambayo ameweza kuiweka mwanadada ANJELLA. Sasa story hii tunaenda kuiangazia kana mimi mwanzo mpaka mwisho, alafu baadaye utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Ya bana, kupitia katika ukurasa wa mwanadada ANJELLA, wengi wakipenda kumuita The Black Queen, wengine wakipenda kumuita The Black Angel, the way from Konde Music Worldwide. Kupitia katika ukurasa wake ambao una zaidi ya followers 515,000, lakini yeye amewahi kuposti posti zaidi ya 129 na amewafollow watu zaidi ya 368, ambapo na kupitia katika ukurasa wake mapema leo ameposti picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa amevaa mask kama ile ya HARMONIZE kwenye Sandakalawe, kama ya watu wengine wamekuwa wakizivaa, na kumbuka hata Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wameshaonekana wakiwa wamevaa mask hizo. Sasa baada ya kuwa amepost akiwa amevaa mask, mtu mzima ANJELLA, hitmaker wa ngoma ya No Bad, wengi wakipenda kumuita Black Queen, akawa ameandika hivi: ANJELLA baby elephant, afa akawa ameweka emoji ya tembo, lakini pia akaja chini akasema baby goat, lakini pia akawa ametag The Black Angel. Ebana, ameweza kuzua gumzo sana mtandaoni, watu wengi wameweza kudondoka na kuweza kumkomentia comment kwenye ukurasa wake. Sasa mimi sionagi tabu kuweza kukudropisha na baadhi ya comment baadhi ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa huo. Mtu ambaye anafahamika kama Lecho akasema kwa nini umenyoa lakini jamani, huyu Dark Trending kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine akasema wewe ni OG, wanaokudisa chana nao tena usisumbuke nao. Huyu anafahamika kama Fumbusho. Lakini pia mtu ambaye anafahamika kama Jonas Beauty Cosmetics kaweka emoji za fire. Lakini pia huyu mtu ambaye anafahamika kama Jesse Gold 255 kaweka emoji za love. Watu wengi wameweza kudropisha comments zao kwenye comment section. Watu ni wengi hapa wanadropisha comments zao kwenye comment section. Huyu mwingine akasema jamani, huo mgongo vipi? Na huyu anafahamika kama Malikia 92. Lakini huyu mwingine akasema anafahamika kama Glory Tralimo akasema ni cheki zangu. Huyu kasema the female tembo. Huyu anafahamika kama Mwenye Skendo. Watu wengi wameweza kudropisha comments zao kupitia katika ukurasa wa ANJELLA, lakini wengi wameonekana kufurahishwa na the way ambavyo ameweza kutokea katika muonekano huo wa mask. Mtu ambaye anafahamika kama HARMONIZE Worldwide Music kaweka emoji za love. Cheka Day kaweka emoji za love pia.
Huyu mwingine kasema usikopi kila kitu dada. Huyu mwingine kasema the Black Angel. Huyu mwingine kasema ila weka manzi, anafahamika kama Official Pambi. Kwa hiyo comment ni nyingi ambazo sitaweza kukusogeza nazo from A to Z, lakini unaweza kuona the ambavyo ameweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Siku ya jana alibadilisha appearance yake, lakini this time around ameamua kubadilisha vile vitu vinavyohusiana na fashion, kwa maana ya kuvaa kitu ambacho kinafahamika kama mask. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikivaliwa na bosi wake na si mwingine mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa mimi nategemea kwamba na maoni yako utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. As we are all waiting for the Chid Day ambayo mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar tayari ameshaweza kuitangaza rasmi kwamba inaweza happen siku ya kesho. So let us wait and see, tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa mimi nategemea kwamba na maoni yako utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, like, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Utajua vipi kwamba bado hujasubscribe? Utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, ukiyabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo wewe umekuwa ukizistahili kuweza kuzi access, utakuwa ukizi access kupitia hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zetu information ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa in case you don't know, mtu mzima Jeshi show yake ambayo inasubiriwa this time around ni show ambayo ataifanya New York, na yeye ataifanya Oktoba mosi, lakini Oktoba 9 atafanya show yake Los Angeles. Hii ambayo ataifanya New York itakuwa ni kwenye One Africa Music Fest, moja kati ya wasanii tu peke yake ambaye ameweza kuchaguliwa kuweza kutuwakilisha Bongo Tanzania katika show hiyo. Lakini Oktoba 15 pia atakuwa Idaho, lakini Oktoba 22 atakuwa Minnesota, Oktoba 23 atakuwa Syracuse, New York, na ataendelea kukutangazia tarehe ambazo yeye atakuwa anaenda kufanya show huko katika bara la Amerika Kaskazini. Bana, tunategemea kuna vitu vingi, huenda hii ziara ya kimuziki ya mtu mzima Harmonize ikawa ni ziara ya matumaini, kutokana kwamba mpaka this time around kuna msanii mmoja kutokea nchini Marekani ambaye anafahamika kama mtu mzima Lil Durk tayari kashatangaza kufanya collab na mtu mzima Harmonize, na anakuambia kwamba alikuwa very excited na hakuamini kama Harmonize mmoja ni one of the most talented artists kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. So let us wait for the collaboration from Lil Durk featuring mtu mzima Harmonize, Monenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar, huenda itakuwa ni balaa la moto. Bana, na hii inaweza kuwa ni nafasi nzuri kwa Harmonize kuweza kupata collaboration tofauti tofauti, hata si tu kupata collaboration, hata zile connection tofauti tofauti, kuweza kuloli na wasanii tofauti tofauti, kuweza kufanya media tour na vitu vingine kama hizo. Hii itaweza kumrahisishia safari yake ya kimuziki huko USA. Nategemea kuna vitu vingi vitaweza kuhappen. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakala.